Wetu, asante kwa neema yako na uaminifu wako ambao umeuachilia tena kwenye maisha yetu. Tunakushukuru Bwana kwa kutupa nafasi ya kuja tena nyumbani mwako asubuhi ya leo. E Bwana, lihimidiwe na litukuzwe jina lako milele yote, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakutukuza na kukuinua kwa sababu umetupa fursa na uhai wa kuja kukuabudu wewe Bwana katika roho na kweli. Roho Mtakatifu uliye katikati yetu, tufunulie akili zetu tukapate kuyaelewa na maandiko, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Nisaidie Bwana, mimi mtoto wako, kulinena neno lako kwa mafunuo na kwa hekima yote, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. E Bwana, ninakusihi na kukuomba kila mmoja, e Bwana, aliyeko mahali hapa na anayetusikiliza kwa njia ya radio na tukufuatilia online mahali mahali, Bwana, kutana naye asubuhi ya leo, jifunue kwake waziwazi katika jina la Yesu. Kupitia neno lako Bwana, wadhihirisha utukufu wako na nguvu zako katika kila mmoja, e Bwana, anayetufuatilia na atakayetufuatilia baada ya kipindi hichi. Utukufu wako Bwana ukapate kuwa pamoja nasi siku ya leo katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu, mpigie Mungu makofi na vigelegele vya shangwe aliyekupa nafasi ya kufika tena nyumbani mwake asubuhi ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Niwashukuru Praise Team kwa ajili ya utumishi wenu mwema uliotukuka. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwainua. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa usharika wa Kijitonyama ukiongozwa na baba yetu Dr. Eliona Kimaro pamoja na mchungaji msaidizi Ana Kuyonga pamoja na kamati mbalimbali na baraza la wazee. Mungu awabariki sana kwa kazi njema mnayoendelea nayo hapa Kijitonyama. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya kuanza somo letu tangu ile siku ya Jumatatu inayozungumzia ishara tano zitakazokujulisha kwamba wakati wako wa kufanikiwa upo karibu. Na Mungu alitusaidia. Siku ya kwanza tuliangalia, ile siku ya Jumatatu tuliangalia ishara ya kwanza ambayo tulisema ni watu kuondoka kwenye maisha yako, na siku ya jana tukaangalia ishara nyingine ya pili inayozungumzia roho ya neema na kuomba. Na leo nataka tuangalie ishara nyingine ya tatu ambayo ukiiona hii ishara kwenye maisha yako, tambua kwamba majira yako au wakati wako wa kufanikiwa umekaribia au upo karibu. Na ishara ya tatu ni majaribu kuongezeka. Ishara ya tatu ni majaribu kuongezeka. Majaribu na vikwazo kuongezeka ni ishara ya kukujulisha kuwa kuna ushindi unakuja mbele yako. Majaribu na vikwazo kuongezeka ni ishara ya kukujulisha kuwa kuna ushindi unakuja mbele yako. Watu wengi wanapokutana na majaribu au wanapokutana na vikwazo, wengi wanafikiri kushindwa, wengi wanafikiri kwamba hapo ndio mwisho. Lakini unapokutana na majaribu au unapokutana na vikwazo, hiyo ni ishara ambayo Roho Mtakatifu anakusemesha kwamba wakati wako wa kufanikiwa, wakati wa baraka zako umewadia katika maisha yako. Kwa hiyo ukiona ishara ya majaribu kwenye maisha yako, usiitukulie kawaida. Chukulia kama ishara ambayo Mungu anaitumia kukujulisha kwamba wakati wako wa kufanikiwa au wakati wa baraka zako umewadia. Majaribu ni sehemu ya mpango wa Mungu wa kukuandaa katika hatua mpya ya maisha. Majaribu ni sehemu ya mpango wa Mungu wa kukuandaa katika hatua mpya ya maisha. Kwa hiyo unapoona majaribu, Mungu wakati mwingine anatumia majaribu kama sehemu ya mpango wake ya kukuandaa kwa ajili ya hatua iliyoko mbele yako, ya kukuandaa kwa ajili ya nafasi iliyoko mbele yako. Manake hakuna mwanafunzi anaweza kufika kwenye kiwango cha elimu atakachokifika kama asipopita kwenye mitihani mbalimbali. Manake atafanya testi, zile testi ndo zitampa nafasi ya yeye kuonekana kwamba amefikia kigezo either cha kupata hiyo degree au cha kupata hiyo masters au cha kupata hiyo doctorate. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unapokutana na majaribu, fahamu kabisa ni sehemu ya mpango wa Mungu wa kukuandaa katika hatua mpya ya maisha. Kwa hiyo sio kila jaribu linalokuja kwenye maisha yako linakuja kwa ajili ya kuja kukumaliza. Hapana. Kuna majaribu mengine yanakuja kwenye maisha Kwa ajili ya kuja kukuandaa kwa ajili ya mpango mwingine wa kimaisha ulioko mbele yako. Na majaribu hayaji kukuangusha, yanakuja kukuimarisha. Majaribu hayaji kukuangusha, yanakuja kukuimarisha. Mungu anapoachilia, anaporuhusu upite kwenye majaribu mbalimbali, maanake anatumia njia hiyo kukuandaa. Kuna watu wamepita kwenye majaribu hawajui kwamba wako kwenye sehemu ya nini? Sehemu ya maandalizi. Na kwa sababu hawajui wako kwenye sehemu ya maandalizi, wanajikuta wakiwa wamekaa na kumnung'unikia Mungu. Mungu, kwa nini unaruhusu ninapita hapa? Na Mungu anamwambia unapita hapa kwa sababu ninakuandaa. Na kwa sababu wao hawataki kuandaliwa, wanataka matokeo, ila hawataki maandalizi. Unajua kuna watu wanataka kuinuliwa, lakini hawataki Mungu awaandae katika hatua kwa hatua ili aweze kuwainua na kuwafikisha pale mahali ambapo anataka kuwafikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeandika kama vyanzo vitatu ambavyo vinatumika kukujaribu. Chanzo cha kwanza, Mungu mwenyewe. Kitabu kile cha Mwanzo, ule mlango wa 22 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Tutajifunza kitu. Jaribu linalotoka kwa Mungu. Kuna jaribu linalotoka kwa Mungu tutaliona hapa. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahim. Mungu akamjaribu Ibrahim akamwambia, e Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kwambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka alipoambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma habari za Ibrahim, Biblia inasema baada ya mambo hayo. Baada ya mambo hayo ni mambo gani? Baada ya mambo yaliyokwisha kupita huko nyuma, baada ya misukosuko ambayo Ibrahimu alikutana nayo, Mungu akampa mtoto. Baada ya kukaa muda mrefu alikuwa hana mtoto. Baada ya Mungu kumpa mtoto, anampa jaribu. Na hili jaribu ambalo lilikuwa linakuja kwenye maisha ya Ibrahim, lilikuwa linakuja likiwa kuna kitu linalenga. Na jaribu la kwanza ambalo Mungu alikuwa anampa Ibrahim kwa ajili ya mtoto lilikuwa linalenga utii wa Ibrahim. Mungu anaweza kukujaribu, lakini anachokitafuta ndani yako ni utii wako, sio kitu kingine. Hakujaribu ili uingie kwenye matatizo au kwenye shida. Anaachilia jaribu, lakini ndani yake anachoangalia ni utii wa kwako kwake. Kwa hiyo kuna majaribu yanakuja kwenye maisha yetu ambayo Mungu ameyaruhusu kwa lengo la kupima utii wa kwetu. Lakini jambo la pili, kutokana na hii habari ya Ibrahim, Mungu aliruhusu ile jaribu liende kwenye maisha ya Ibrahim. Kitu alichokuwa anakitafuta pia, alikuwa anapima imani. Alikuwa anapima imani kwamba nilimwambia nitampa mtoto na nimempa mtoto, na sasa ninataka kumjaribu. Je, nikimwambia anipe huyo mtoto atanipa au atamzuilia? Nataka niangalie kiwango chake cha imani cha kuniamini mimi Mungu. Sasa Ibrahim alipojaribiwa, Ibrahim alimwamini Mungu. Akasema kama Mungu ndiye aliyenipa na amemtaka, mimi nitafanyaje? Nitampa. Kwa hiyo jaribu ili ambalo Mungu alikuwa analiruhusu sio tu kuangalia utii, alikuwa pia anaangalia kiwango cha imani. Ndio maana Biblia inasema kujaribiwa kwa hiyo imani yenu huleta saburi. Kwa hiyo kinachojaribiwa ni imani ya mtu. Kwa hiyo unapoona jaribu linakuja kwenye maisha yako, linalenga utii wako kwa Mungu, linalenga imani yako kwa Mungu. Kwa hiyo ukiona majaribu, anza kuangalia kuna kitu gani Mungu anakitaka kwako. Either ni utii wako au anaangalia imani yako. Kwa hiyo unapokutana na jaribu, angalia utii, angalia imani. Jambo lingine hapo hapo kwenye hicho kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia kwenye Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 22 na mstari ni ule wa 12, kuna kitu kingine unaona pale wakati Mungu analeta lile jaribu kwa Ibrahim. Kuna kitu kingine Mungu alikuwa anakitafuta kwa Ibrahim. Na jambo la tatu ni uchaji. Maanake Mungu alipokuwa analeta lile jaribu kwa Ibrahim, alikuwa anaangalia uchaji wa Ibrahim. Mwanzo 22:12. Nataka utuwekee hiyo. Anasema, akasema, unionyeshe kijana, usimnyoshee kijana wako mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Maanake Mungu anamwambia sasa, mimi nilichokuwa nataka si huyu mtoto, nilichokuwa nataka ni kupima kiwango chako cha uchaji. Maanake nilikujaribu, lakini nilichokuwa naangalia ni kiwango chako cha uchaji. Kwa hiyo Ibrahimu, ili jaribu lilikuwa linakuja sio tu kulenga utii, sio tu kulenga imani, lilikuwa linaangalia pia nini? Uchaji. Haleluya. Kwa hiyo jaribu linapokuja, kuna vitu mbalimbali Mungu anavipima ndani ya mtu. Anaweza akawa anapima imani, utii, anaweza akawa anapima uchaji. Unaweza kujikuta pia anapima kitu kinachoitwa uvumilivu. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 2 hadi wa 4. Nataka tuone pia, ili wakati unapita kwenye vipindi tofauti tofauti vya maisha visikusumbue. Kuna vitu vitafute ndani ya maandiko na utajua Mungu anachokitaka kwangu ni hichi. Yakobo 1 mstari ule wa 2 mpaka mstari ule wa 4. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Nataka uone hiyo sentensi. Kujaribiwa kwa imani yenu kuleta saburi. Kwa hiyo imani ndiyo inayejaribiwa na wala sio mtu anafanyaje? Anajaribiwa. Lakini ile imani inaleta kitu kinachoitwa saburi. Saburi ni nini? Uvumilivu. Mstari wa 4. Saburi iwe ni kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Maanake ili Mungu akupime, anapokupima ili ajue kwamba wewe ni mkamilifu, kuna saa ataleta kitu kinachoitwa majaribu, na yale majaribu anacholenga pale ni saburi, uvumilivu. Yaani unapovumilia anajua kwamba huyu mtu sasa amekamilika katika hichi kitu ambacho anataka mimi nimpeleke, au katika hii ngazi anayotaka nimpeleke, amekamilika kutokana na vipimo vyangu ambavyo nimempima mimi kama Mungu, amekamilika sasa. Kwa sababu ya nini? Uvumilivu aliyokuwa nao. Chanzo cha pili, shetani. Kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 9. Shetani. Shetani anaweza pia kutumika kama chanzo cha jaribu. Tofauti ya chanzo cha jaribu cha Mungu na cha shetani ni hichi. Manake Mungu anapokujaribu kuna vitu Mungu anaviangalia kwenye maisha yako. Lakini shetani anapokujaribu, anachokitaka kikubwa ni wewe uiache imani. Mungu anapima kiwango cha imani, shetani anataka wewe ufanyaje? Uiache imani. Na anapotaka uiache imani, manake hilo jaribu linalokuja anataka ufike mahali kwamba useme mimi na Mungu hapa basi. Kwa sababu ya nini? Ya hichi kilichotokea. Tuangalie kwenye Mathayo ule mlango wa 4. Labda tutajifunza kitu hapo. Mathayo mlango wa 4 anasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Nataka uone hiyo sentensi, ili ajaribiwe na Ibilisi. Aliyempeleka nyikani ni Roho Mtakatifu, lakini aliyekuja kumjaribu nyikani sio Roho Mtakatifu, ni nani? Ni Ibilisi. Ehe. Anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwishoni akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Nataka uache huo mstari wa 4. Nachotaka ujifunze hapa ni kwamba pamoja na majaribu ambayo shetani analeta, analenga imani, lakini ili Mungu anatupa njia, Anatupa suluhisho hapo hapo kwenye Mathayo ule mlango wa 4. Jaribu la shetani linapokuja, manake shetani akisema hivi, we mwambie imeandikwa. Angalia namna Yesu alivyoshinda lile jaribu. Shetani alivyoandika kwamba badilisha haya mawe yawe mkate, Yesu akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Akaendelea kuongea naye. Mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Shetani anasomaga Biblia. Mwambie mwenzako shetani anasoma Biblia. Biblia inasema pale, amesemaje? Imeandikwa. Kwa hiyo alijuaje kwa imeandikwa kama yeye asome? Ina maana kwamba anasoma, ndio maana anajua imefanyaje? Imeandikwa. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mkononi mwako atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kilichomsaidia Yesu akapata ushindi katika yale mabishano kati ya Yesu na shetani, manake shetani anakuambia neno la Biblia kabisa. Shetani anakupa andiko kabisa. Sasa na wewe kama hauna andiko la kumwambia shetani imeandikwa, unaweza ukaingia kwenye mtego wake. Anakuja kabisa anakupa neno la Biblia, anakuambia imeandikwa hivi, kwa hiyo wewe fanya. Na wewe unataka kumwambia na imeandikwa hivi, sitafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukitaka kushinda jaribu ambalo linaletwa na shetani, jifunze kulikiri neno la Mungu kwa imani. Kama shetani anakuletea majaribu na kukwambia utakufa, mwambie sitakufa, bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo anapokuletea jaribu, akikwambia uwezi, unamwambia imeandikwa, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Kwa hiyo kila anapokuletea jaribu la kukuonyesha kwamba hichi kitu hakiwezekani, nenda ndani ya neno la Mungu, mwambie kwa mujibu wa neno la Mungu imeandikwa kwamba hili jambo linawezekana. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kumshinda shetani. Namba 3, tamaa yako. Tamaa yako inaweza ikawa ni chanzo cha jaribu. Kitabu kile cha Mwanzo, nena cha Yakobo, mlango ule wa kwanza, mstari ule wa 12. Yakobo 1 mstari ule wa 12 mpaka anasema, heri mtu yule astahimili majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoyaidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Maana yake anazungumza kwamba Mungu hawezi kuleta jaribu litakalo kupeleka kwenye uovu. Maana yake Mungu hatumii uovu kukujaribu. Jaribu la Mungu haliji likiwa limekaa kwenye picha ya uovu. Kwa sababu ukisoma habari zile za Ibrahim, Mungu pale alikuwa hamjaribu Ibrahim kutenda uovu. Kwa hiyo kuna watu wanajikuta wanajaribiwa na tamaa yao, wanaenda kufanya dhambi au wanaenda kufanya uovu, alafu hapo wanakuja kusema si unajua Bwana Mungu ameruhusu hili. Hiyo ni tamaa yako. Mwambie mwenzako hiyo ni tamaa yako binafsi. Mungu hawezi kukujaribu ukaibe. Mungu hawezi kukujaribu ukafanye mambo ya uchafu. Hawezi kufanya majaribio hayo. Jaribio la Mungu linachokuja ni jaribio ambalo linalenga imani, linapima kiwango cha uchaji kilichoko ndani yako, linaangalia kuna vitu baadhi lile jaribio la Mungu linaangalia ndani ya mtu. Lakini jaribio la shetani ndio litakusukuma wewe ufanye dhambi. Na shetani ni mjanja sana, akikusukuma ufanye dhambi ni ili akutawale. Manake bila dhambi shetani hana nafasi ya kukutawala. Kwa shetani anatumia mlango wa dhambi kutawala maisha ya watu. Na hivyo hivyo tamaa yako ya ndani inakusukuma ili wewe uingie kwenye hilo jaribu. Na shetani huwa anakaaga akiangalia tamaa yako. Anakuvutia hiyo tamaa yako inawaka ndani. Ukiingia kwenye hiyo tamaa anapata nafasi ya kukujaribu. Haleluya. Sasa nataka tuangalie mfano ndani ya Biblia wa mtu ambaye alikutana na jaribu au watu waliokutana na jaribu, lakini lile jaribu lilikuja kwa ajili ya Kuwaonyesha kwamba mwisho wao ulikuwa umebeba baraka, umebeba mafanikio. Ukisoma kitabu cha Danieli ule mlango wa 3, ambao sasa ni mfano wangu nitatoa hapo, kitabu cha Danieli ule mlango wa 3, unaona kuna Meshach, kuna Shadrach na Abednego kwenye huo mlango wa 3. Kuna hao watu watatu nataka tuangalie mfano wao. Lakini ukisoma kuanzia mwanzo pale unaona mfalme Nebukadreza alitengeneza sanamu ya dhahabu. Na alipotengeneza sanamu, Biblia inasema akaisimamisha kwenye wilaya ya Babeli. Aliposimamisha ile sanamu na akatoa amri kwamba kwa mawaziri, kwa manaibu na kwa watunza hazina na kwa wakuu wa wilaya kwamba hiyo sanamu aliyoitengeneza ya dhahabu watu wanatakiwa kuiabudu hiyo sanamu au kuisujudia. Na akasema utakaposikia tarumbeta inapigwa kwamba watu wote wanatakiwa kuisujudia ile sanamu ambayo mfalme Nebukadreza alikuwa ameitengeneza. Lakini walipopiga hiyo tarumbeta na baadhi ya miziki, bana Biblia inasema kwamba walipiga aina mbalimbali za muziki kwa ajili ya kuisujudia ile sanamu. Lakini kuna vijana watatu, Meshach, Shadrach na Abednego, hawakutaka kuisujudia ile sanamu. Na kwa sababu hawakutaka kuisujudia ile sanamu, kwenye ule mstari wa 8 kwenye hiyo Danieli 3, naomba utokee, kuna kitu kikaibuka, mashtaka yakaibuka. Anasema basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Kwa hiyo walipokataa kusujudia sanamu, mashtaka yakafanyaje? Yakaletwa. Na nilipokuwa nasoma hapo nilikuwa natafakari sana kwamba sio mfalme aliwaona kwamba wamekataa kusujudia sanamu. Ni kuna watu walikuwa wamekaa nao karibu. Wenyewe waliposikia ile tarumbeta inapopiga, wakati wao wanainama, wakawaona wale vijana wamesimama. Wakaamua kuchukua taarifa na kupeleka kwa mfalme kwamba hawa watu wamekataa kuisujudia hii sanamu. Na mfalme akakasirika sana, akasema ambaye hataki kusujudia hii sanamu, walikuwa wametengeneza tanuru la moto. Moto unawaka hivi. Wakasema huo moto uchochewe mara 7. Biblia inasema kwamba wakachukua wanajeshi waliokula vizuri, wakawachukua Meshach, Shadrach na Abednego, wakawatupa kwenye moto. Maana yake kwa Kiswahili kingine, wakawasababisha wakaingia kwenye jaribu la nini? La moto. Walipoingia kwenye yale majaribu, Biblia ninayosoma inasema kwamba wakati wanawatupa, kutokana na ule moto ulikuwa umeongezwa makali mara 7, wale watu waliowatupa, ile miali ya moto iliua wale askari. Lakini walipotupwa kwenye moto, kwa sababu walimwambia mfalme, hata walipopelekwa kwa mfalme, mwambia mfalme, sisi hatutaisujudia sanamu. Kwa hiyo wewe ulichokiamua fanya. Lakini sisi kwa habari ya kusujudia sanamu hatutaisujudia nini? Sanamu. Kwa hiyo baada ya kutupwa kwenye moto, Biblia inasema kwamba walipotupwa kwenye moto, mfalme Nebukadreza akasema akaona watu wanne ndani ya nini? Ndani ya moto. Wale watu wanne aliwaona ndani ya moto, manake anasema huyo wanne alikuwa anaonekana kama mwana wa miungu. Na akawauliza wale maamiri na mawaziri na manaibu kwamba si tulitupa watu watatu kwenye moto, lakini mbona tunaona mtu wa nne ndani ya moto? Wale watu waliokuwa wamewashtaki na wenyewe wakawa wanaona, manake Mungu alitengeneza skrini kubwa kama za hapa kanisani, akawa anawaonyesha kwamba mmewatupa ndani ya moto, lakini mimi nimesimama nao kwenye moto. Kwa hiyo haijalishi shetani ametengeneza mashtaka ili utupwe kwenye moto. Huko huko kwenye moto Mungu atasimama pamoja na wewe. Mungu alisimama pamoja na Meshaki, Shadraki na Abednego. Ndani ya moto Bwana atasimama pamoja na wewe. Kama wametaka kukutengenezea mashtaka, wakitaka kuhakikisha wewe utapotea, wewe utaangamia, nataka nikwambie kwa neno la Bwana, ndani ya moto Bwana atasimama pamoja na wewe. Kuna watu Bwana anaenda kusimama nao. Haijalishi jaribu unalokutana nao, Mungu anakwenda kusimama pamoja na wewe.
Haijalishi misukosuko inayotokea, hii ni kwenye ofisi, kwenye biashara, mahali popote, kwenye familia, Bwana anakwenda kusimama pamoja na wewe. Mungu alisimama pamoja na Meshaki, Shadraki na Abednego, na siku ya leo anakwenda kusimama pamoja na wewe. Haijalishi unakutana na jambo gani kwenye maisha, haijalishi ule moto waliokuweka ili walitegemea Meshaki, Shadraki na Abednego waangamie, lakini Mungu alikuwa pamoja nao kwenye moto. Haijalishi adui anataka uingie kwenye mtego ili umalizike, ili upotee. Nataka nikwambie kwa neno la Bwana, hata katika huo mtego waliokutegea, Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo walitengeneza mtego wa kutaka kuwamaliza, lakini Mungu akuruhusu ule mtego uwapate. Lakini baada ya hapo Mungu kuwa pamoja na wewe. Nataka tusome ule mstari wa 30. Ndo target yangu ilipo. Maana yake pamoja na majaribu yote yaliyotokea, kuna kitu Mungu alikuwa amekusudia. Mstari wa 30, na nataka utokee kwa Kiingereza ikiwezekana. Kwa Kiswahili naona kama kuna kitu anasema, then the king promoted Shadrach, Meshach and Abednego in the provision of Babylon. Nataka uone ile neno. Then the king promoted. Sikiliza, lile jaribu lilikuja kwa ajili ya kuwa promote. Naona kuna watu Bwana anaenda kuachilia promotion kwenye maisha yao. Kuna promotion inaenda kutokea kwenye maeneo ya biashara. Kuna promotion inaenda kutokea kazini kwako. Kuna promotion inaenda kutokea kwenye huduma na kipawa na karama. Ninaona Bwana akileta promotion kwenye maisha ya watu. Sikiliza, jaribu lilikuja kwa ajili ya promotion. Mwambie mwenzako, jaribu lako ndio promotion yako. Mwambie mwenzako usiogope jaribu, kwa sababu hiyo ndio promotion. Sikiliza, yamkini wale watu walikuwa kwenye maombi wanamwambia Mungu, naomba utupe promotion kwenye ufalme wa nini? Wa Babeli. Mungu akasema, mnataka promotion eh? Ngoja nitatengeneza mazingira muingie kwenye jaribu, kwa sababu hilo jaribu linaenda kuwapa nyinyi promotion. Sasa walipofika, yamkini walipofika kwenye yale mazingira wakasema, sasa mbona kama sisi tuliomba promotion, lakini mbona kama tuko hapa? Mbona kama tuko hapa kwenye jaribu? Nataka nikwambie, jaribu linapokuja kwenye maisha yako, lengo lake Mungu anataka kukupa promotion. Kuna watu wanaenda kupata promotion kwa sababu ya majaribu waliyokutana nayo. Yamkini umekutana na majaribu kwa muda mrefu, umefika mahali unataka kukata tamaa. Usikate tamaa, kwa sababu hiyo ndio njia ya kukupa promotion. Kuna eneo unahitaji promotion, Mungu anaenda kuachilia promotion. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kilimo, iwe ni kwenye ufugaji, iwe ni kwenye eneo lolote la maisha yako, kuna promotion Mungu anaileta. Lakini hiyo promotion haiji hivi hivi. Majaribu ndio njia ya kukupeleka kwenye promotion yako. Usilichukulie jaribu kama kitu cha kukuangamiza, lichukulie jaribu kama kitu cha kukupeleka kwenye promotion. Lakini sio hicho tu, nataka uangalie kitu kingine. Mungu aliwapa promotion Babiloni, sio Israel. Walikuwa kwenye nchi ya ugeni, Mungu aliwapa promotion. Haijalishi mahali popote ulipo, Mungu anaweza kukupa promotion. Iwe uko Tanzania, iwe uko nje ya Tanzania, iwe uko kwenye nchi za kigeni, Mungu anaweza kuachilia promotion kwenye maisha yako. Iwe uko mahali popote ulipo, Mungu anaweza kuleta promotion. Kwa hiyo mazingira hayamfungi Mungu kwenye kuachilia promotion kwenye maisha yako. Kwa hiyo haijalishi mazingira ulioko, Mungu anaweza kuleta promotion kwenye hayo mazingira. Iwe ni nafasi ndogo, iwe ni nafasi kubwa, iwe ni Tanzania, iwe ni nje ya Tanzania, popote pale unapotusikiliza na kutufuatilia, maanake Mungu anaweza kukupa promotion mahali popote ulipo, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, Mungu anaweza kuleta promotion. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaona watu wakipewa promotion ya asubuhi ya leo. Kuna watu Mungu anaenda kuleta promotion. Nimetumwa kukutangazia kwa neno la Bwana kwamba promotion ya kwako imefika. Hilo jaribu unalopitia, Mungu amenituma kukwambia kwamba ni wakati wako wa kupokea promotion yako. Kama Bwana alivyompa Shadraki, Meshaki na Abednego promotion, na wewe unaenda kuipokea asubuhi ya leo. Simama kwa miguu yako, kwa sababu ninaona Bwana akienda kuachilia promotion kwenye maisha ya watu. Mungu anaenda kukupa promotion kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye kipawa chako. Mungu anaenda kuleta promotion. Kuna watu wanaenda kupata promotion wanapotoka asubuhi ya leo hapa, wanapokwenda kwenye shughuli zao, promotion inaenda kuwafuata. Mungu anaenda kutengeneza promotion. Haijalishi mazingira ulionayo, haijalishi mazingira unayokutana nayo, kuna promotion inaachiliwa asubuhi ya leo. Neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe, na Mungu wa mbinguni anakwenda kuachilia promotion. Haleluya. Nataka niombe na wewe asubuhi ya leo kwa dakika moja.
Mungu akakupe promotion. Usione hilo jaribu, mwambie mwenzako hii ni promotion. Mwambie wakati wangu wa promotion umefika. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa sababu umesema nao kwamba pamoja na hali wanazopitia, Mungu umetengeneza mazingira ya promotion kwenye maisha yao. Nami ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wa mbinguni, ninaomba sasa ukalete promotion kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Kila mmoja aliyeko hapa anapita kwenye changamoto na majaribu mbalimbali, Mungu ninakusihi na kukuomba, geuza hilo jaribu kuwa promotion kwenye maisha yake katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tunakusihi Roho Mtakatifu, achilia promotion kwenye maisha ya kila mmoja anayetusikiliza na kutufuatilia mahali mahali, kwa njia ya radio, kwa njia ya online TV mahali mahali. Baba, ninakusihi kwa neema yako, achilia promotion kwa ajili ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Nami nimekutangazia kwa neno la Bwana, hiyo promotion ikawe pamoja na wewe, na unapotoka kwenye malango haya, promotion hiyo hiyo ikaondoke pamoja na wewe katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, amen. Pige Yesu makofi na vigelegele vya shangwe kwa sababu ameachilia promotion kwenye maisha yako.